Ninapata wakati mgumu sana ninaposhiriki tukio kama hili. Kuagana kwa aina hii hakuleti faraja hata siku moja, kwa sababu unaagana na mtu ambaye huwezi tena kuja kukutana naye. Kipindi kigumu, ni kipindi kinaumiza, lakini kinaumiza zaidi unapoangalia aina ya kifo kilivyotokea. Nilikuwa nazungumza hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba tungesikia gari imeanguka, watu wameumia, wamekwenda hospitali, wameuguzwa, alafu wamefariki. Katika ile process ya kuwauguza pengine tungekuwa tunaanza kuyapunguza maumivu, lakini kwa ndugu zetu hawa ni papo kwa papo, gari imeanguka na ikashika moto, hawakuwa hata na dakika moja ya kujitetea. Na ukitazama baadhi yao ni vijana wadogo, bado walikuwa wana ndoto zao binafsi, lakini taifa lilikuwa lina ndoto kubwa dhidi yao. Kwangu nimeyapokea haya kwa maumivu makubwa sana, na kwa idadi hii kwa kweli mkoa na taifa limepoteza nguvu kazi. Ni ukweli usiopingika. Haya yalikuwa ni maagizo ya serikali tuhakikishe kwamba ndugu zetu hao wanahifadhiwa na kustiriwa kwa heshima zote. Kwa hiyo nakushukuru Katibu Tawala na kamati yako kwa kutekeleza maagizo niliyoyatoa kwenu. Kwa niaba ya serikali niwaahidi kuwa tutaendelea kushirikiana kwa jambo lolote litakalohitaji ushiriki na usaidizi wa serikali.
Kuanzia tarehe 28 mwezi wa 12 2024 hadi tarehe 3 ya mwezi wa kwanza 2025 kwa ajili ya kusubiri utambuzi wa vipimo vya vinasaba DNA, kwa kuwa miili hiyo haitambuliki kwa urahisi kutokana na kuungua moto. Kwa uhakika msiba huu haujaleta simanzi kwa familia peke yake, wala si kwa wilaya ama mkoa peke yake, bali ni simanzi kubwa kwa taifa letu la Tanzania, kwani taifa limepoteza nguvu kazi kubwa kwa wakati mmoja. Kwa kutambua ukubwa wa msiba huu, uongozi wa mkoa wa Ruvuma uliamua kushughulikia msiba huu kimkoa kwa kushirikisha wilaya na halmashauri zote za mkoa wa Ruvuma na wadau mbalimbali walioguswa na msiba huu mzito.
Wananchi hawa sita ni idadi kubwa kabisa kuondoka kwa wakati mmoja, wakati tulikuwa bado tunawahitaji katika kulitumikia taifa hili. Kwa hiyo tunatoa pole sana kwako, tunatoa pole sana kwa wakuu wa wilaya na wananchi wote maeneo yote ambako tumeguswa na msiba huu. Tunaambiwa mmoja wa watumishi anatoka Marangu Moshi, maana yake tunawapa pole ndugu zetu wa Marangu. Lakini mwingine anatoka Mbinga Muharule, maana yake Songea, wilaya Songea na halmashauri ya Songea. Kwa tunawapa pole sana, na wengine wanatoka wilaya ya Mbinga, tunawapa pole sana, na wengine wanatoka Nyasa. Kwa kweli kama Chama cha Mapinduzi tumepokea kwa masikitiko makubwa kwa kuondokewa na nguvu kazi kubwa kabisa kama hii, lakini na aina ya kifo ambacho kimewapata.